Vijana watatu, baba yao alikuwa na shamba. Kila mwaka anatoa, kila mavuno yake yote kila mwaka anatoa 10%. Uongo kweli? Alipokufa watoto wakasema sasa masikini hawapati tena, masikini hawapati tena. Wamebishana bishana, mmoja akasema hawapati tena, mmoja akasema tuwape, lakini mwisho wakakubaliana wasipate tena, wataenda kuvuna kwa siri, alafu maskini watakapokwenda watakuta shamba hakuna kitu. Mwenyezi Mungu akasema, mmemaliza mjadala wenu, hata hamjasema Mungu akipenda, mnasema tu kesho bila kusema Mungu akipenda. Walitakiwa wanaposema maneno yao waseme inshallah, walitakiwa waseme inshallah, hawakusema. Kwa walipokusanyana asubuhi, wameenda kwenye shamba, wamekuta shamba lote ni jivu tupu. Shamba ni jivu tupu. Nasema shamba la CUF litabaki jivu, shamba la CUF litabaki jivu. La mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Marekani imepata misukosuko ya muungano wake miaka 50 baada ya uhuru wake, miaka 47, miaka 47 baada ya muungano wake wametikiswa sana. Marekani ya Kusini ambayo ni karibu nusu ya Marekani imetaka kujitenga na wenzao, lakini viongozi wao wakasema hatutatengana kamwe, hatutatengana. Na mwisho wakaingia vitani, wamepigana miaka 4, wamepigana miaka, wamekufa watu 200,000, wamekufa watu katika kuitetea Marekani. Na kiongozi wao Abraham Lincoln akasema, 4 years and 7 years ago our fathers brought forth upon this continent a new nation conceived in liberty and dedicated to the proposition that all men are created equal. And now we are engaged in a great civil war, testing.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ndio kamanda. Ukisikia kamanda Zanzibar ndio mimi. Nikitoa amri hapa hapatoshi. CCM! Mheshimiwa, naomba siku yangu ya mkutano leo dakika hazitoshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa,
Mwamvuli ule.
naficha vitabu sijifiki mimi. Naomba nikamatie mwamvuli. Mheshimiwa mgeni rasmi na wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania wote, tunakwambieni sisi wajumbe wa Bunge la Katiba hatukwenda Dodoma kwenye semina, tulikwenda kutunga katiba ya Watanzania. Nimeamua kuja na haya vitabu hivi koba limejaa vitabu hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, ndiyo alivyotuletea Jaji Warioba na tume yake. Weka uno. Jaji Warioba hakutuletea rasimu tu peke yake. Rasimu ya katiba ni hii hapa, na rasimu hii laiti kama ingelikuwa tumekwenda Dodoma kwenye semina tungelijadili hii tukaondoka, lakini alituletea hivi vitabu. Vitabu hivi alivyotuletea Mheshimiwa mgeni rasmi ndio alivyojenga hoja, aliyojenga mashiko ya hoja zake kwenye rasimu hii. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi baada ya kupata rasimu, baada ya kupata na hivi vitabu, ikabidi tukaacha shughuli zote tukaamua kuvisoma hivi vitabu. Sasa Warioba anajijibu yeye mwenyewe na vitabu hivi vinamsuta.
Wengi walikuwa wanataka muungano wa serikali mbili, na wengine waliobakia walikuwa wanataka muungano wa serikali mbili wa mkataba, lakini sio serikali tatu. Kwa hiyo sisi baada ya kusoma hivi vitabu tukauliza yale maoni ya mabaraza yako wapi? Maoni ya mabaraza hakutuletea, lakini tukafanya wenyewe utafiti, maoni yale tukayapata. Watu wengi maoni ya mabaraza walipendekeza muungano wa serikali mbili. Lakini jengine, letea vitabu vyao. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ukiacha kwamba sera ya chama chetu ni muungano wa serikali mbili, lakini Tume ya Jaji Warioba alieleza kwamba msingi wa hoja zake ameuweka katika mkataba wa mapatano ya muungano. Kwa hiyo sisi tukasema, mimi mwenyekiti wangu ule pale Ummy Mwalimu, katika kamati mmoja aliyodai mkataba wa muungano ni mimi. Na niliudai kwa sababu gani? Sio sababu aliyodai wao, kwa sababu mkataba wa muungano haukuzungumzia muungano wa shirikisho. Mkataba wa muungano huu hapa umezungumzia Jamhuri ya Muungano itakuwa ni muungano wa serikali mbili, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana sisi kwenye chama chetu tukaingiza mpaka kwenye sera yetu ili kulinda mkataba wa mapatano ya muungano. Walikuwa wanadai huu, walikuwa na wasiwasi nao, lakini hii ni hazina ya muungano wetu, ilikuwa imehifadhiwa pahala pazuri. Kwa hiyo sisi sote ukiacha vyama vya siasa itikadi zao, lakini tulikuwa tunatakiwa tuheshimu makubaliano ya viongozi wetu. Sheikh Abeid Amani Karume, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amin, pamoja na Mwalimu Nyerere vile vile, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amin, kwa kutuunganisha Watanzania tukawa wamoja. Sasa ndiyo maana walipotaka mkataba wa muungano, kwa sababu walikuwa wanafikiria labda ule tulioletewa na mwenyekiti wa bunge labda ulikuwa sio. Walipoletewa huu wakaona wamezungumzia muungano wa serikali mbili, hoja zao zikawa zimemalizika. Sasa kama hoja zao zimemalizika, wafanye nini? Wakimbie. Kwa hiyo wameamua kukimbia, lakini sio kuamua kukimbia tu. Kama mliangalia wale masteringi wao wote walikwisha kuzungumza, hoja zao zote walikwisha kumaliza. Sisi vigogo bado tulikuwa hatujasimama, na walijua tukisimama sisi hatutoizungumzia rasimu tu peke yake, tutazungumzia rasimu na hoja zilizojengwa na tume ya Jaji Warioba. Kwa hiyo wao wanapokuja huku wanasema wamekuja kutetea katiba ya wananchi. Sisi ambao tulochukua hivi vitabu tukavisoma tukaona yale ambayo yaliyoandikwa humu, sisi ndo tunatetea katiba ya wananchi. Napendwa sipendwi, napendwa sipendwi. Unaona nimepewa maji. Sasa kama nilivyosema, jamani, hawa wanakuja wanababaisha. Mimi nitaka niwape stori ndogo. Mheshimiwa Jussa, kama mnavyojua, mimi yule rafiki yangu sana, lakini sio kwenye mambo mengine. Ni rafiki yangu kwa sababu tuko pamoja pale barazani. Tulikaa semina, wajumbe wa baraza la wawakilishi sote CCM na CUF, tulikaa Marumbi siku tatu, tukaichambua hii rasimu ya katiba kuanzia ukurasa wa mwanzo mpaka ukurasa wa mwisho. Hatukutukanana, hatukufinyana, hatukunyukuana. Lakini kilichotokezea pale TV Jussa, tulipokuwa Marumbi, shahidi wangu makamu wa pili wa rais yule Na serikali ya muungano, alafu kutakuwa na serikali ya jimbo la Zanzibar na serikali ya jimbo la Tanganyika. Kwa hiyo hata hiyo mnaoitaka nyie mamlaka kamili haitokuwepo hapa. Hakuna swala la kiti Umoja wa Mataifa. Kiti chetu kitaendelea kuwa kile kile cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kwa huo muungano wa serikali tatu. Jussa akasimama tena, yeye ndo mtu wa mwisho akasema, sisi kwa hoja hiyo hatuna tatizo na muundo wa muungano. Sisi haja yetu zile kero za muungano ambazo zimedumu kwa miaka 50 ziondoke. Tukakubaliana vizuri, na zile kero nitazitaja hapa zote zimeshaondoka baada ya kupitisha katiba mkaipigia kura, zile kero zote zitakuwa zimeshaondoka. Mheshimiwa makamu wa pili wa rais yule pale, kama atapata nafasi atasema. Balozi aliposimama anafunga mkutano wetu akasema, ninashukuru sana, semina yetu ya siku tatu wajumbe wa Baraza la Wawakilishi imekwenda vizuri, mmejadili rasimu na mmeangalia yale maslahi ya Zanzibar, na sisi tukashikamane tukaenda Dodoma tukayazungumze yale ili kupata katiba mpya yenye maslahi ya pande mbili zote za muungano. Tukafunga mkutano wetu, tumekwenda zetu Dodoma. Baada ya kufika Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuona ile vurugu vurugu sintofahamu iliyokuwa inaendelea, tukawatafuta, tukaambia jamani, tukamtafuta Mheshimiwa Abubakar muulizeni, Mheshimiwa Mazrui muulizeni na Mheshimiwa Jussa muulizeni. Tukamwambia, je, nyinyi mtegemee haya malumbano tunaolumbana sisi hapa Wazanzibari, je, hiyo katiba mpya ndio itapatikana? Haya malumbano yetu, je, hizi kero za muungano tulizozilalamikia kwa muda wote ndio zitaondoka? Wao wakasema da, hata na sisi tumeliona, sasa tufanye nini? Mimi nikawaambia subirini nimfuate makamu wa pili wa rais nikamweleze tukutane tena ili tujadili kuangalia yale mambo ambayo yaliyokuwa ni tatizo. Nikamfuata mheshimiwa makamu wa pili wa rais akaniuliza, je, watakuja? Manake wale ninavyowajua kama Jussa akishasimama lazima nitajie mie ndo aone raha, na si balozi unamfanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikamhakikishia hana tatizo, watakuja. Tukamwomba Mheshimiwa makamu wa pili wa rais akawaita usiku, ile siku ya maadhimisho ya kumbukumbu ya Sokoine, tukakutana nyumbani kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kule Dodoma. Amekuja Mazrui, amekuja Abubakar, amekuja na Jussa. Tukakaa, mimi ndo mfunguzi wa ile shughuli. Nikamwambia Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa makamu wa rais, wale wageni niliokuambia nimeshawabembeleza, wameshakubali muungano wa serikali mbili, hawa hapa. Yule pale, yule pale. Tukazungumza pale, tukazungumza vizuri. Na moja nataka nikwambieni yale ambayo tuliyoyazungumza. Samahani kidogo katibu mkuu, na kuelimisha, sio ya kuleta ushabiki peke yake, watu wapate kuelewa. Mheshimiwa, mambo ambayo tuliokuwa tumeyazungumza kwamba tumezungumza sana pale, wao wakazungumza oh, maana yake kero hizi miaka 50 haziondoki. Tukawaambia jamani, hizo kelele tulizopiga kwenye chama chetu zimesaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano tayari haya mambo ameyasikia na ameshakubali. Amesema leteni kwenye bunge la katiba mzungumze Wazanzibari nyote, sio Ukawa, Wazanzibari nyote mwezungumze ili tuondoe kwenye katiba, tuimarishe muungano wetu. Na yazungumza haya kwa sababu waandishi wa habari wapo. Tumezungumza suala la Zanzibar. Sasa hivi suala la kukopa, Zanzibar itakopa inakotaka kwa mujibu wa uwezo wake, na ikiwa uwezo wake mdogo, tutakwenda kuwapigia hodi ndugu zetu, jamani, tuchukulieni dhamana, watatukopesha. Hili limeshakubalika. Yengine Zanzibar tukitaka kuomba misaada pahala popote, tuna uwezo, tutakuwa na uwezo wa kwenda popote ikiwa tutataka msaada wa wenzetu watatusaidia vile vile. Lakini jengine, ushirikiano wa kimataifa.
Zina masharti lazima wawe sovereign. Mfano kama hizi jumuiya za OIC, jumuiya nyingine za kikanda ambazo hasio katika mambo ya muungano, tukakubaliana haya yote yataondoka. Kutokana na muda, mtaomba siyafafanue, nitayataja tu. Leseni za viwanda Zanzibar mtaanzisha mnavyotaka, usafiri wa anga mtaanzisha mnavyotaka, utumishi wa Jamhuri ya Muungano huu utabakia kuwa wa muungano, lakini katika nafasi za ubalozi Zanzibar tutakuwa na shia yetu 21% katika kila ofisi ya kibalozi iliyokuweko nje ya nchi. Zanzibar wafanyakazi watakuweko 21%. Kwa hiyo vijana, kwanza nakuombeni msome. Wale waliosema ushirikiano wa kimataifa, tukimaliza tukupitisha, mkesha ikubali ya serikali mbili hizi mpya, tayari kazi zipo, yote mtaweza kupata. Lakini jengine, tume ya fedha ya Jamhuri ya Muungano, tume ya fedha ya pamoja, ripoti yake imeshapelekwa katika serikali zetu. Ya muda wako sasa hivi Jamhuri ya Muungano ameshasema wanakaa wataangalia, kuangalia vianzio vyote vya muungano, mapato yote ya muungano, mgawanyo wake na matumizi yake. Sasa hilo tena kutakuwa kuna tatizo gani? Na hili ndio tulikuwa tunalilalamikia kwa muda mrefu. CCM oye! Lakini jengine, Mheshimiwa mgeni rasmi, futa na gesi Zanzibar, tukishapitisha katiba mwezi Oktoba, manake tunakwenda pale Agosti, mwezi wa 8, mwezi wa 9, wa 10 tunapitisha, mwezi wa 11 tume inakuja, mnakuja kuulizwa, je, haya yote aliyozungumza Mheshimiwa Hamza wananchi mmeyakubali? Kama mmeyakubali, mafuta tunaanza kuchimba. CCM oye! Gesi tutaanza kuchimba. CCM oye! Haya sasa, nenda wauliza wale waliotoka wakamfuata Tundu Lissu, haya hawayataki? Walikuwa waje waseme hawa yote hawayataki. Lakini la mwisho na kuomba sasa, katibu mkuu wetu wa chama, wewe jembe, tunafuatilia mikutano yako yote unaifanya mikoani Tanzania bara. Serikali unaishika pahala ndipo, serikali unaishika pahala ndipo, na ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi, kuishika serikali pahala ndipo ili waletee wananchi maendeleo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakuomba na hili nakuomba ulifanyie kazi, na kwa ninavyokujua wewe, hili si muda mrefu utalifanyia kazi. Bado kuna usumbufu bandarini. Vijana wetu wanapotafuta riziki za maisha, wanaponunua TV zao mbili wakapeleka kule bara, pale bandarini wanawanyang'anya. Katibu Mkuu, naomba hili ulichukue. Vijana wetu wa kike wakichukua mivao yao ya kanga kwa Chavda wakaenda kuuza bara, wakifika bandarini nyingine wananyang'anywa, nyingine wanatolewa pesa. Naamini hili katibu mkuu wetu wa chama jembe, hili utaiambia serikali ya Jamhuri ya Muungano liondoke mara moja kwa Tanzania bara. Mfano kama sisi, mfano mtu ana shughuli zake, anakwenda zake Tanzania bara pale, pengine kutembelea familia yake, pengine hata kwenda Tanga, kwenda Arusha, Dodoma. Gari zetu tukifika pale zinasumbuliwa, unaambiwa maana yake gari hii haipiti kwa sababu ina namba za Zanzibar. Mheshimiwa, hii bado ni kero. Sasa naomba sana kero hii mheshimiwa, naamini ukizichukua ukizifanyia kazi, hata wale waliotoka Ukawa mheshimiwa watarudi. Sasa baada ya hayo machache, mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nakuomba sana, nakuomba sana kama katibu mkuu wetu wa chama, wewe ni mtu ambaye una busara, tumia busara zako zote, tuelekeze vizuri, lakini vile vile na wale wengine, kwa sababu mnao mkutano wenu wa ule wa vyama vya siasa, zungumza nao alafu waulize haya aliyozungumza Mheshimiwa Hamza. Yes, ya basi nyinyi pia hamuyataki, aliyokuwa hayataki haya haitaki mema Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo machache, nawashukuruni sana kwa kuweza kunisikiliza. CCM oye!
Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, Mheshimiwa Seif Iddi, Makamu wa Pili wa Rais, viongozi wenzangu na wananchi na wanachama wenzangu wa CCM. Nitatumia muda mfupi, lakini nitajenga hoja na zingine nitataka UKAWA waje tena wajibu. Ndugu wananchi, ukikuta mtu ana ajenda ya kuvunja muungano wa Tanzania, atakuwa mtu huyo ana ajenda ya kuvunja mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu muungano wa Tanzania na mapinduzi ya Zanzibar ni pacha. Mapinduzi yalifanyika tarehe 12 Januari mwaka 64 na muungano wa Tanzania ulifanyika tarehe 26 baada ya kutiwa sahihi na waasisi wetu tarehe 22 hapa Zanzibar. Huwezi ukatenga muungano na mapinduzi ya Zanzibar kama ambavyo huwezi kutenga muungano na uhuru wa Tanganyika. Bila uhuru wa Tanganyika, bila mapinduzi ya Zanzibar, pasingekuwepo na muungano. Leo nataka niwaambie ndugu zangu wa Zanzibar na wa Tanzania mambo matatu ambayo waasisi wetu walijenga msingi ambao ulifanya muungano wetu ukapatikana. Na nataka UKAWA waje hapa watuambie kama mambo hayo hayajafanikiwa. Msingi wa kwanza ambao muungano wetu ulijengwa ilikuwa ni ulinzi, usalama na amani. Nataka wanaosema hakuna mafanikio ya miaka 50 ya muungano waje waseme hali ingelikuwaje kama kusingekuwepo muungano katika jambo la ulinzi, katika jambo la amani. Zanzibar hapa na Tanzania nzima, waje waseme, watuambie hali ingekuwaje, amani ya hapa ingekuwaje, amani ya Tanzania ingekuwaje. Waje hapa watuambie, maana historia ya Zanzibar sio wao wanaoyajua peke yao, sisi tunaijua. Historia ya Zanzibar ilikuwa ni historia ya ukandamizaji na ubaguzi wa rangi. Mimi nimefanya kazi na watu walioshiriki katika kuleta mapinduzi ya Zanzibar katika bunge la Tanzania. Waafrika wa Zanzibar walinyimwa haki ya kusoma na elimu ilitolewa kwa madaraja kulingana na rangi zao. Viongozi wetu walioendesha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na waliokuja katika bunge la Tanganyika la Tanzania walikuwa hawakwenda shule, sio kwa sababu hawakutaka shule, walidhulumiwa. Ardhi ya Zanzibar ilinyang'anywa kutoka kwa Wazanzibari, na Wazanzibari weusi walikuwa wakwezi, ndio kazi waliopewa, hawakumiliki ardhi. Ardhi ya Zanzibar iligawanywa baada ya mapinduzi, eka tatu tatu. Mwafrika wa Zanzibar alikuwa hana sifa ya kuwa hata na nusu eka. Kwa hiyo ulinzi, amani ya Zanzibar na amani ya Tanzania ilijenga katika msingi wa muungano. Nataka UKAWA waje hapa waseme kama hali ingelikuwaje kama isingelikuwa muungano wa Tanzania, watuambie kama ni wa kweli. Nataka waje hapa watuambie, maana shabaha ya pili ya muungano ilikuwa ni kuweka mfumo ambao wananchi wa Zanzibar na Watanzania na wabara watashirikiana katika biashara bila vikwazo. Nataka UKAWA waje hapa watuambie kama hakuna mafanikio ya kibiashara kati ya Zanzibar na bara.
Shabaha ya tatu ilikuwa ni kuwapa watu wa Zanzibar ambao kwa kweli ardhi yao ni ndogo uhuru wa kwenda katika eneo la bara na wakapata manufaa, kwa sababu udogo wa ardhi yao ungeliweza kupunguza nguvu ya uchumi wao. Leo kuna Wazanzibari 700,000 wanaishi bara, lakini wako kwao, nchi yao ile. Nasema anayetaka kuvunja muungano anataka kuvunja mapinduzi ya Zanzibar. Huwezi kuvunja muungano ukaendeleza mapinduzi ya Zanzibar, haiwezekani, haiwezekani. Huwezi kuvitenga vitu hivi viwili. Lakini marehemu Julius Nyerere aliwahi kusema wakati wa uhai wake, ukikuta mtu mzima anawadanganya watu wazima wenzake, ana kasoro mbili: moja, akili yake imeharibika, au ya pili, anawadharau wala anaowadanganya. Naomba Ukawa wajitambulishe katika haya mawili, lipi la kwao? Ni akili zao zimeharibika au wanawadharau Wazanzibari kwa kuwadanganya? Kwa sababu watu hawa wanasema uongo, na kwa imani ya dini zote uongo ni kazi ya shetani, haiwezi kuwa kazi ya Mungu.
Nasubiri akianza kupanda nani? Nachukua mic stand ile pale.
Na wanatembelea uongo, basi ni uongo tangu asubuhi.
Akipanda Nape nachukua stand ile pale naweka mic.
Mimi sijapata kuona watu wameajiriwa kwa uongo tangu asubuhi mpaka jioni.
Unaweka mic? Sina stand, stand pale tumika bado.
Watu hawa ni uongo, wanakuja wamekimbia Dodoma. Mimi nawaambia hawa ni wakimbizi wa kukosa hoja. Wamekimbia nguvu ya hoja, wamejisalimisha huku, wanasema tunaenda kwa wananchi. Tukawaambia kwani sisi wana hewa? Tutaenda kwa wananchi, tutawaeleza ukweli. Na nataka niwaambie ukweli. Tume ya kukusanya maoni na kuratibu maoni ilikuja Zanzibar, na kwa ripoti zao wenyewe, kama alivyokuwa anasema kamanda, mkoa wa Mjini Magharibi una watu wengi kuliko mahali popote Zanzibar, lakini watu waliohojiwa Mjini Magharibi ni wachache kuliko waliohojiwa katika mkoa wa Pemba, Kaskazini Pemba. Achana na hilo, wakachukua takwimu wakasema 60% wanataka mkataba, wakasema 34 wanataka serikali mbili, wakasema 6 wanataka serikali tatu, 1 na 4. Sasa tunawauliza Ukawa na tume, Wazanzibari waliotaka tatu wanaishi wapi? Maana kwenye vitabu vyao hawamo. Wako wapi? Maana 60% walisema mkataba, si ndio? 34% kwa takwimu zao wanataka serikali mbili, 6% wanataka 3, 1 na 4. Nauliza, Wazanzibari waliotaka serikali tatu wanaishi mkoa gani? Watusaidie kama ni wakweli. Kwa hiyo serikali tatu si ajenda ya wananchi wa Zanzibar, au sio? Hiyo. Kule Tanzania bara watu waliosema wanataka serikali tatu walikuwa 16,000, na kati ya hao 8,600 wanatoka mkoa mmoja unaitwa Kigoma, na 7,000 waliobaki katika mikoa mingine yote iliyobaki. Hao wanatosha kusema serikali tatu ndio chaguo la watu, watu wa watu. Mkoa mzima wa Tabora waliotoa maoni ya serikali tatu walikuwa watu 311 na walikuwa wanafunzi wa shule moja. Walienda wanasema tatu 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 mpaka wakaenea. Hao ndio wawakilishi wa wananchi wa Tabora.
Ambao ni milioni 2. Kwa hiyo nataka kusimama hapa tena kifua mbele kuiambia tume na kuambia UKAWA, serikali tatu sio chaguo la Watanzania. Lakini kabla kwa uongo wao wanaweza kutembea popote wakasema ni wananchi wamechagua. Wamechagua wapi? Hata takwimu za tume zinakataa. Nasema haya ili niwape habari ziwasaidie kukataa uongo. Lakini sio hivyo tu, tulikuwa nao Dodoma. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati namba 6, Umi alikuwa mwenyekiti wa kamati namba 1, mimi namba 6, na Kidawa alikuwa mwenyekiti. Na kanuni za bunge lile walishiriki kuzitengeneza. Tena walikuwepo akina Tundu Lissu ndio walijidai walimu wa kanuni pamoja na Jussa. Na sisi tukawaambia haya, mchawi mpe mtoto alee. Wakaja na kanuni walizozitaka wao, zinasema kamati zitafanya kura na viongozi wake watachaguliwa na wajumbe. Tukaenda kwenye kamati, wakaogopa kugombea uwenyekiti. Profesa Lipumba akajaribu kuugombea, akapigwa mweleka na Anna Abdalla. Sasa tumsaidieje? Kura zikikataa unafanyaje? Unajinyonga? Alishindwa, akateuliwa na mwenyekiti akakataa. Wakina Mbowe wakamdanganya jiuzuru, akajiuzuru. Waliporudia uteuzi, Mbowe yeye akapewa, yeye akabaki, hakujiuzuru. Huyu mtu mzima tena profesa wa uchumi anadanganywa na mtu DJ tu. Atawaambia tumekwenda kwenye kamati. Kwenye kamati yangu alikuwepo Jussa, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wake, na popote alipo asikie, asiwadanganye Wazanzibari. Katika sura ya kwanza ilikuwa na vifungu 9, tulishindana vifungu 3, na cha tatu alikizua yeye. Wanasema sisi hatutaki rasimu ya tume. Si kweli. Kitabu tunachokitumia hiki hapa, rasimu. Lakini hatuendi pale Dodoma tukakaa siku 70 tukaongezewa siku 60, kazi yetu kupapasa bila kuelewa. Sheria iliyotuunda kama bunge maalum ilitupa mamlaka ya kubadili. Jambo moja ambalo Jussa alikataa ambalo wengine wote walikubali ilikuwa ni sikukuu za taifa. Alikuwa hataki siku ya mapinduzi ya Zanzibar iorodheshwe kama siku ya taifa. Na kama Jussa anabisha, ushahidi tunao. Alisema hiyo siku ya mapinduzi ya Zanzibar wachisherekewe na Wazanzibari, sio lazima na Watanzania wote. Sisi tukamwambia, na leo namwambia Jussa, Watanzania wote wana haki ya kusherehekea siku ya mapinduzi ya Zanzibar, wana haki ya kusherehekea siku ya Wanasema muundo huu umesaidia kujenga mahusiano mazuri baina ya wananchi wa pande zote mbili za muungano. Nani anataka kuvunja mahusiano hayo? Muungano huu umesaidia kudumisha amani na utulivu wa nchi mpaka sasa. Tume inasema. Nani anataka kuvuruga amani? Tume inaendelea kusema, inasema muundo wa serikali mbili manufaa yake, inaendelea kueleza, Inaendelea kueleza, tume yenyewe inasema muundo wa serikali nimemaliza mbili. Tatu, wanasema muundo wa serikali tatu utakuwa wa washirika na wa muungano, ni mfumo unaoeleweka, wanasema wenyewe. Mfumo huu unawezesha washirika muungano wabaki na utambulisho, na utambulisho wenyewe wanaozungumza ni utambulisho wa Tanganyika. Sasa mimi nawauliza, mimi nilizaliwa Tanganyika, ndio, lakini Tanganyika huru nimeishi miaka 2.5. Sasa wanasema Tanganyika yetu. Hivi Tanganyika ni nini? Ni jina au nchi? Mipaka sipo. Hivi asiyejua mwisho wa Tanganyika ilipokuwa inakomea naye? Na nani anasema kulikuwa na utamaduni unaitwa Watanganyika? Wa wapi? Utamaduni ule ni wa Masai. Umewaona Wamasai hao? Sasa wameacha kuwa Wamasai kwa sababu hakuna Tanganyika. Kuna Wanyakyusa, kuna Wakurya wa Mara kule, bado ni Wakurya wale wale, kuna Wamakonde. Yaani ukiweka hapo Tanganyika kunatokea dini. Hawana hoja, na hawa ni wakimbizi wa kukosa hoja. Lakini hasara za serikali tatu wameeleza tume, ni watu wazuri kweli, hawakuficha. Wanasema muundo huu unaweza ukawa na gharama kubwa kwa serikali tatu kwa uendeshaji wa shughuli za umma. Wanasema muundo huu unaweza ukaibua tatizo la uchangiaji gharama, unaweza kuibua tatizo la uchangiaji wa gharama na uendeshaji wa muungano. Muundo huu unaweza ukasababisha uwepo wa sera zinazotofautiana na kukinzana kuhusu masuala ya msingi, na kuna uwezekano mkubwa wa muundo huu kuleta tofauti za kimaendeleo baina ya washiriki.
Kwa muda huyo wewe.
Lakini mbaya zaidi, wanasema muundo huu unaweza ukaleta mfarakano kwa sababu ya kujenga Utanganyika na Uzanzibari badala ya kujenga Utanzania. Sasa anayetaka mgogoro huu utokee nani? Kwa hiyo hata wewe ungeliteuliwa kuwa mjumbe wa bunge la katiba na ukaambiwa hizo ndio hasara za serikali tatu, ungesemaje?
Natumia kadi mbili.
Ungesema mbili zilizorekebishwa, au sio? Kwa hiyo ndugu zangu, sitaki kuwaweka muda mrefu, nitaka niwape hayo muyafanyie kazi. Na Ukawa hawa sijui Ukawa ni kitu gani, mimi sijui ni mnyama gani huyu. Maana sisi Tanzania hapa hatuna chama kimeandikishwa kinaitwa Ukawa, hakipo. Kwa hiyo Ukawa ile ni hewa. Mimi najua kuna CUF, kuna Chadema, sasa tunajuana sana. Yule Mbowe yule ngoja niwaambie hadithi ya Mbowe. Mbowe alienda kwa mwana CCM mmoja Dar es Salaam kumshawishi akubali serikali tatu. Huyo mwana CCM anakaa uwezo, kwa hiyo akamkaribisha, akampa pombe, akanywa. Alipolewa akasema yafuatayo: unajua sisi tunataka muungano uvunjike, lakini hatuwezi kuvunja, kwa hiyo tunataka serikali tatu ili kupitia hiyo uji ufike mahala uvunjike. Anasema ambao amelewa, ameleweshwa na mwana CCM, na huo ndio ukweli. Na wa huku nao wakavu wanataka mkataba. Sasa mkataba unaupataje bila kuvunja muungano? Na lazima ufanye urudishe jamhuri ya watu wa Zanzibar kama ilivyokuwa, na urudishe jamhuri ya Tanganyika kama ilivyokuwa kabla ya 64, alafu wao ndio wazungumze mkataba. Huo muungano utakuwepo, utakuwa umeshavunjika. Kwa hiyo nawaambia, narudia na namalizia, ukikuta mtu anapinga na anataka muungano uvunjike, Anataka mapinduzi ya Zanzibar yakome, na anafikiri hayawezi kuondoa na kufuta mapinduzi ya Zanzibar bila kuvunja muungano. Na sisi tunamwambia mapinduzi matukufu ya mwaka 64 hayakuwa ya Mzee Karume peke yake, yalikuwa ya Wazanzibari na vizazi vya waliokuwa wananyonywa na kuonewa. Kwa hiyo nawaomba vijana wa Zanzibar wenye uchungu na mapinduzi ya Zanzibar, kaeni chonjo, muhakikishe mapinduzi yanabaki daima. Mkitetereka mtanyang'anywa haki zenu, mtarudishwa utumwani. Na wala msisahau kwamba serikali ya sultani iliyopinduliwa mwaka 64